Asante Gabriel Zakaria na Rahel Muhando. Kubwa katika habari za uchumi na biashara hii leo ni uzinduzi wa kongamano la tano la sayansi, teknolojia na ubunifu lililofanyika jijini Dar es Salaam. Na mtazamaji wa TBC1, karibu katika habari hizi za uchumi na biashara. Jina langu ni Harriet Shija. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameitaka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kuwa na matumizi mazuri ya fedha za utafiti ili kuleta matokeo yanayotarajiwa. Akizungumza katika uzinduzi wa kongamano la tano la sayansi, teknolojia na ubunifu lililofanyika jijini Dar es Salaam, Profesa Ndalichako amesema COSTECH pia inapaswa kuhakikisha matokeo ya tafiti hizo yanawafikia walengwa kikamilifu na kwa wakati.
Katika mwaka huu wa fedha tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 12.8 kwa ajili ya kuendeleza masuala ya utafiti. Najua kwamba fedha hizo ni kidogo ukilinganisha na tafiti zinazohitajika, lakini tukizitumia vizuri kama alivyosema, tutaweza kuzalisha zaidi na hivyo mwakani tutapata fedha nyingi zaidi. Na naomba tu niagize tume inafanya kazi nzuri, niipongeze kwa kazi nzuri ambayo wanafanya na kuagiza waendelee na kazi yao nzuri, wasimamie vizuri utekelezaji wa kazi ambazo zimefanya kupitia fedha ambazo zimetengwa ili kuleta matokeo ambayo yanatarajiwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa COSTECH Dr. Hassan Mshinda na mwakilishi kutoka mradi wa SUA Apopo Steven Mumanzi wamesema ni muhimu kufanya utafiti na kuwa wabunifu ili kuongeza ushindani katika biashara.
Bila kuwa na rasilimali watu yenye ujuzi na ufahamu, hauwezi ukawa na mapinduzi ya viwanda. Bila kuwa na teknolojia hauwezi kuanzisha viwanda, lakini na watu wa kuweza kuendesha teknolojia hizo. Lakini pia bila ubunifu na utafiti hauwezi kuwa na ushindani katika viwanda hivyo, hususan kwa wakati huu tunapozungumzia soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki na soko la Jumuiya ya Nchi za Kusini.
Tuna vituo vingi hapa Dar es Salaam ambapo tunachukua sample na kuzipeleka Morogoro, lakini imeonekana kwamba tunatumia muda mrefu kuzipata hizo sample huku, kuzipeleka Morogoro, kuziprocess na kupata majibu. Kwa kuliona hilo, HDIF wakatufandi hela ili tujenge maabara hapa hapa Dar es Salaam ili iwe rahisi na ukaribu kupata hizo sample na kurudisha majibu kwa haraka kwa wagonjwa.